TAFORI ni taasisi ya utafiti wa misitu Tanzania. Taasisi hii ilianzishwa kwa sheria namba 5 ya mwaka 1980 ikiwa na majukumu matatu. Majukumu haya ni kufanya, kusimamia na kuratibu tafiti za misitu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi ya miti kila mtu anaifahamu, ni kutunza mazingira, kuleta mazao mbalimbali. Alitokea mchungaji mmoja akawa anaongelea mti wa panga uzazi, Teminalia, kwamba ule mti ukiupanda katika mazingira yako basi unaleta matatizo ndani ya familia, ndoa zinavunjika, watu wanakufa, wanafanya nini. Hiyo tuliweza kuikanusha na tukajitahidi kuwafahamisha watu waelewe hii miti tunaifahamu.
Huu mti wa mpanga uzazi au Teminalia mantare ni mti sahihi kupandwa sehemu mbalimbali ambazo unastahili kupandwa, na waendelee kuuacha kama mti kama ilivyo miti mingine, na sio kuikata kwa imani hiyo. Maana imani imeenezwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na matatizo yake, akasema watu wote waweze kuivuna na kuikata.
Lakini mimi baadaye nikaona kwamba kwa nini haifai, sababu sifai, sababu ni miti ambayo imewekwa, Mungu ameiumba au imepandwa na watu mbalimbali, leo inakuwa haifai. Swala hili nililipinga, nikaona kwamba hapana, ngoja nione kitakachotokea juu ya hii miti. Kama ni kweli italeta maafa, basi mimi nife, nitakapokufa watoto wangu watajua mama yetu alikufa kwa sababu ya hii miti.
Nilikuwa nimepanda miti miwili. Kuna jirani yangu akawa amekuja kwamba hii miti inaleta madhara, kwamba ina mapepo, inaleta magombanishi ndani ya nyumba, yani baraka zinakuwa hamna. Watu wakawa wamekata, mimi nikawa sijakata. Lakini ikafikia kipindi akatuletea hadi akawa amerekodi kwenye simu yake, akawa anatusikilizishia. Tukasikiliza, lakini sisi hatukufuatilia. Kwa baadaye ikabidi tena akawa amekuja kuulizia mbona hii miti ya mkati? Kwa hiyo ikabidi tukaikata. Lakini toka tumekata si hatujaona mabadiliko yoyote.
Sasa unaweza ukajiuliza kule ulikotoka hivi watu wote wamekufa? Mbona watu wanaendelea kuishi? Sasa iweje watu wanakuja kufa Tanzania ambao mti sisi tumeutoa nje ya nchi na kuleta huko? Je, huko ulikoanzishwa ambako tunasema ni origin yake, ina maana hiyo nchi watu wote wamekufa?
Mtu binafsi hana mamlaka ya kuongea juu ya matumizi ya miti fulani, ambaye ana mamlaka ni serikali peke yake, na ni kupitia watafiti ambao wako TAFORI.
Sayansi ya mti ni unavyoona matawi yanavyokuwa yamelala ndivyo na mizizi yake inavyoenda, lakini hakuna uhusiano wa kuvuja ndoa za watu, hakuna uhusiano wa watu kufa katika ule mti.
Yoyote yule atakayeona kwamba ina madhara aulize washauri ambao ni wa bwana miti. Kuna watu ambayo watunzaji wa miti hii walioipanda kabla ya sisi hatujapanda.
Wale ambao hawajakata wasikate, kwa sababu miti tunaambiwa tupande miti kwanza, miti ni uhai.
Tupande miti na kuitunza kwa maendeleo ya nchi yetu. Misitu ni uhai, misitu ni maisha.